Sasa najua jana uliona nilituma hapo 5000 kimakosa.
Eh. Eh. Hapa kwangu.
Kimakosa jana kama asubuhi asubuhi saa 4 hivi. Hiyo pesa ilikuwa ni ya matanga. Naomba tu nirudishie.
Eh, lakini mimi sijaona hiyo pesa.
Sasa mbona unaanza kuleta ukora? Wewe si ni msichana wa kanisa jamani.
Upigie Safaricom wakutolea pesa zako kama zimeingia kwangu.
Sasa kwani mimi hiyo pesa nimetumia Safaricom, si nimekutumia wewe? Wewe muacha ukora wewe. Msichana unaongea vizuri unaanza kuleta ukora hapa ya pesa.
Wewe ndio mkora wewe, uko jela gani wewe?
5000 hiyo pesa ya kuanza
Uko jela gani wewe? Reverse mwenyewe pesa yako. Uko na option ya kureverse.
Unajua mimi ni kabila gani wewe? Tutafanya vibaya.
Mtoto kwa kabila gani? Kwani nani ya kuogopa eh?
Wewe na wewe unalishwa, unakula pesa ya matanga, unalishwa na mwanamke.
Eh, kwanza ya matanga ndo huwa tamu.
Wewe unalishwa na mwanamke unaongea kama nani? Hebu patie msichana simu, siwezi kuongea na mtu anawekwa na msichana hapo.
Ya matanga ndo huwa tamu.
Wewe umefugwa.
Mie kwanza mi ya matanga huwa ndo nafurahia.
Wewe unafugwa na mwanamke na unaongea hapo tu.
Ni sawa, mi napenda hiyo ya matanga.
Hebu patia huyo mwanamke pesa hapo.
Simu ni ya kwangu ino.
Rudisha hiyo pesa haraka kama ni yako.
Ah, simu ni ya kwangu na mimi nakulanga hiyo pesa ya matanga. Kwanza hiyo ndo huwa inanifanya nisonge na mbele.
Ndugu, tutafanya mambo mabaya ya kimila na mtapenda.
Fanya hata kwanza hayo mambo ndo huwa napenda. Kwani kuna mambo mazuri humu?
Ndugu, utajipata vibaya wewe kesho asubuhi.
Wewe ndio kakomewe.
Mimi naitwa Sugar Boy na kupigia kutoka Radio Maisha.